Na timu za Kenya zitakazowakilisha taifa hili kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola jijini Birmingham nchini Uingereza ziliripoti kambini mapema juma hili. Wanamichezo 123 wamefuzu kwa michezo hiyo, huku baadhi yao wakiwa kambini uwanjani Kasarani. Baadhi ya timu zilizofuzu kwa michezo hiyo ni raga kwa wachezaji saba, hoki ya wanawake, mpira wa kikapu wachezaji watatu watatu, timu ya uogeleaji, judo, waendeshaji baiskeli na squash. Tarehe ya mwisho ya kufuzu ni tarehe 15 mwezi Juni kwa timu zote ila timu ya riadha ambayo inajiandaa kwa mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 8 hadi 12 mwezi Juni nchini Mauritius. Mashindano ya majaribio ya kitaifa ya riadha yataandaliwa tarehe 25 na 26 mwezi Juni. Katibu mkuu wa NOC alisema wanariadha watakaoshiriki kwenye michezo hiyo watakuwa wakitafuta uzoefu kabla ya michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024.
I'd like to note here that parasports are fully integrated in the team. This will also be the case for the sports program during the games, where para events will run concurrently with the able-bodied events.
And once the two committees finalize and approve what the total budget will be, then we'll be able to announce.
If the corporate world was on board, we could also apply, we could send more athletes for the purposes of exposure, and especially based on the age. If the younger we sent, the many we sent young and they are young, the more potential we create, because exposure is the key here.